Unatazama GICC TV, tunakupa kilicho bora.
Sikuwahi kuabudu kanisa lolote bila shughuli maalum, bila shughuli maalum, na sikuruhusu mtu aweke hapa ovyo. Aliyekuwa anaweka mkono ni pale nilipokuwa nasali, naona mgeni amekuja, ina maana huyo baba yangu amemwamini. Sio mtaani tu mtu amejiinua kwa jina la Yesu nakwambia sijui hapa mimi nimeshuka kutoka mbinguni, nina upako wa moto, jumulisha makaa, jumulisha na nini na nini viko ndani yangu, nikiweka mkono juu yako kwa kesho tu wewe una gari, kesho tu uko Marekani. Sawa? Asikutishie. Tunapozungumza hivi vitu, sisi ni wachungaji. Tunaposema sio lazima tuseme tulivyo navyo. Tunamsema Mungu tuliye naye anaweza kufanya. Lakini haimaanishi wazi kwamba nichukue nafasi ya Bwana nijitwike mimi. Nikwambie kesho tu una gari. Huo si uongo. Kesho tu unaenda Marekani, si uongo huo. Kesho tu una nyumba, uongo huo. Nyumba ina process bwana. Gari ina process. Kiwanja kina process. Nikwambie tu kesho. Kitu ambacho naweza kukwambia nikwambie kuanzia sasa you are healed. Umepona. Hilo ni jambo sawa. Kuanzia sasa wewe ni mzima, hilo sawa. Lakini kesho gari, kesho nyumba, kesho. Ndio maana watu wanachanganyikiwa, vitu vyote vilivyokuwa na nyumbani wanaenda kubeba. Kwa nini? Kesho napata vingine. Nataka nikwambie Mungu hatufanyi naye kamari. Mungu ni wa utaratibu. Bwana asifiwe.
Asante kwa kutazama chaneli yetu. Ili kupata taarifa zote muhimu, live church, mahubiri, stori za nguvu na vingine vingi, basi sahau kulike, comment na kusubscribe. Asante.